Kwa majina mimi naitwa Simon Anton Chale, ni afisa maliasili wa tarafa hii ya Mchinga. Hapa tulipo tupo kwenye kata ya Mvuleni, kijiji cha Kijiweni, na hii beach tuliyokuwa nayo ni ya Kijiweni. Hii beach ina kilomita zipatazo kama 4. Na hii beach imekutana na mto Mbwemkuru. Mto Mbwemkuru ni mto ambao ni mpaka kati ya Kilwa na Lindi DC. Vivutio vilivyokuwepo hapa, huo mto kwanza ni dalili tosha ya kuonyesha kwa kuna vivutio vya wawekezaji kuja, kwa sababu wakati mwingine kuna boko wanakuwepo pale, wawekezaji wanakuja kuangalia. Lakini pia hii beach ni nzuri sana kwa ajili ya sport fishing, michezo kwa ajili ya kuogelea. Hii beach ina vivutio vingi. Kama ni kutakuwa na wavuvi, inabidi waje wavue hapa. Pia tunahitaji mahoteli makubwa waje ili kuwekeza katika maeneo yao, kwa sababu beach inatosheleza na ni kubwa sana. Na hizi beach kwa upande wa tarafa Mchinga zipo beach ya hapa Kijiweni, beach ya Ruvu na beach ya Mchinga moja na Mchinga mbili. Beach zote hizi ni beach nzuri kwa ajili ya shughuli za uwekezaji wa mahoteli makubwa. Kwa hiyo wawekezaji wote tunawakaribisha muje hapa ili muweze kuona hivi vivutio na uwekezaji. Pia hapa Kijiweni kuna kivutio kingine ambacho tunaita ni jiwe la mzungu. Jiwe la mzungu liko hapa kwa uwekezaji, ni jiwe ambalo tayari kihistoria lipo, inapaswa watu waje waliangalie nani aliyokuwa ameweka mpaka kwamba tukaita jiwe la mzungu. Kwa hiyo tunaomba sana wale wawekezaji waje kwenye haya maeneo waikute hii beach, kwa maana fukwe ya Kijiweni, ili waje wawekeze ili kuwe na utalii katika maeneo haya.
Kwa jina naitwa Mohamed H. Mbuli, ni kaimu afisa maliasili manispaa ya Lindi. Tupo hapa eneo la Mwitingi, manispaa ya Lindi. Mwitingi ipo kutoka kivuko cha Kitunda ni kilomita 6 tu na barabara inapitika. Eneo hili lina fukwe nzuri ambayo watu wanaweza wakaja wakapumzika, wakafanya shughuli zote za kibinadamu. Lakini pia Mwitingi kwa maeneo ya mbele huwa wakulima wa kutoka Kitumbikwela wanatumia katika kulima kilimo cha mwani, yani seaweed, huwa wanalima maeneo haya ya Mwitingi. Kwa hiyo tunaomba wananchi waweze kuja eneo la Mwitingi. Kuna wavuvi huwa wanaleta samaki katika eneo hili la Mwitingi, lakini ukitaka kupumzika, una mawazo yako, unataka kufurahi, kutaka kupumzika, basi uje eneo la Mwitingi. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote waje Mwitingi, manispaa yetu ya Lindi. Tuna beach mzuri sana kama mnavyoiona, haijachafuliwa, iko katika hali nzuri sana na pana utulivu. Kitu ambacho kitamvutia mtu akitaka kuja kujenga hoteli hapa, kwanza namna ya kufika hapa Mwitingi ni rahisi. Ukitoka pale mjini ukivuka tu, kuna njia mbili za kufika Mwitingi. Unaweza ukatumia boti. Ukitumia boti unatumia dakika 10 tu kutoka bandarini kuja hapa. Lakini ukivuka kwa kutumia pantoni unatumia kilomita 6 tu kutoka pale kivukoni kuja Mwitingi. Lakini mazingira ya Mwitingi imetulia, haina msongamano sana wa watu, kiasi kwamba hata mtu ukija kupumzika inaweza ikakusaidia. Lakini pia siku za mapumziko watoto wanaweza wakaja wakaamua kucheza, kuweka michezo ile ya kucheza watoto, kufurahi, kubembea na mambo mengine ya kibinadamu ambayo unaweza kaifanya.